Una asilimia ngapi na kikosi cha Simba kwenda kufanya vyema zaidi kwenye mechi ya leo? Na kikosi chao ndo hichi hapo tayari kimeshatoka, wanaenda kukabiliana na Coastal Union, kwa maana wanaenda kuonyesha mchezo ambao ulio bora zaidi. Kwa sasa hivi Simba inahitaji kusimama kileleni, lakini pia inahitaji kumshusha Azam kwenye namba 2 ili waweze kusimama wao. Hapo jana Azam waliweza kushinda na kuweza kuwashusha, lakini Simba na imani kabisa katika mchezo wa leo, na matamanio ama matarajio kwa sasa ni makubwa kutokana na kwamba watu walionao. Imagine kwenye kikosi hichi hapa hayupo Elie Mpanzu na baadhi ya wachezaji kadhaa hawapo ambao wanafanya vyema zaidi. Anza namba 1 mpaka namba 11 rejea, kwa maana anza kupitia kikosi hiki, anza kumwangalia mtu mmoja mmoja, kwa maana wana uwezo wa kutosha zaidi. Mimi na imani na Simba kwamba inaenda kupata ushindi wa kutosha sana katika siku ya leo. Sijajua upande wako, je, una imani na Simba kwamba inaenda kuleta mchezo ulio bora? Siwezi kuwazungumzia Coastal Union kwamba wataenda kutoa mchezo bora nao, kwa maana wamekuwa ni watu ambao wana surprise, kwa maana wamekuwa ni watu ambao wanaonyesha mchezo kwa kusurprise nyakati tofauti. Lakini kwa Simba sasa hivi watu ulionao tunamwangalia kama mtu kama Nchama, ni mtu ambaye ana utulivu akiwa na mpira, lakini Ascent Aulo ukimwangalia ana utulivu wa hali ya juu sana. Pia tukirejea kwa Loemba, Loemba anaweza kakuacha kwa vitu ambavyo hutegemei kabisa. Amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha mchezo ulio bora. Lakini pia tukija tukimzungumzia Selemani Mwalimu, huyu ni mfungaji wa Simba Sport Club pale, licha ya kwamba Elie Mpanzu ndo anaongoza kwa ufungaji wa magoli 7 pale Simba, na yupo kwenye mchuano wa kugombania kiatu cha mfungaji bora tokea kwenye ligi ya NBC ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania. Lakini anachuana na watu kama Faisal, anachuana kama na mtu kama Depu, anachuana na mtu kama Dube. Sasa Simba na imani wanaenda kuonyesha mchezo mwingine ambao ulio bora. Kwa mara nyingine ni kuombe tena, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, kisha like video hii hapa ili uendelee kupata update na taarifa ambazo zinazoendelea huko Msimbazi, ili uweze kujionea kwamba ni magoli ya aina gani ambayo leo yanaenda kufungwa, kwa maana kuna mafundi tupu ambao wameanza. Tunamwangalia Neo Maema, tunamwangalia Nchama, tunamwangalia pia Gae, kwa maana tunamwangalia Kante, lakini Rushine De Reuck fundi ambaye ni fullback wa hali ya juu, kwa maana wa viwango vya juu sana. Tukizungumzia hapa nchini Tanzania tunamzungumzia De Reuck, ni beki ambaye yupo kwenye viwango vya hali ya juu, kwa maana ni mtulivu, anajua kusoma mchezo mapema, hana papara, yani so mtu ambaye unaweza kusema kwamba De Reuck unaenda kushindana naye kwamba umchukulie poa. Hapana, huyu mtu sio kumchukulia poa, kwa maana amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha mchezo mzuri zaidi, na so mtu wa injury sana kusema kwamba ni mtu ambaye anaumia umia, lakini alikotoka huko Mamelodi Sundowns alikuwa ni mtu ambaye anapata sana majeraha, lakini tangia amekuja hapa kwenye amejiunga na kikosi cha Simba, kikosi cha wekundu, amekuwa ni mtu ambaye anadeliver vyema, ama amekuwa ni mtu ambaye anatoa matokeo yaliyo mazuri zaidi katika upande wa Simba Sport. Ndio maana mpaka sasa hivi wanaendelea kumng'ang'ania kutokana na kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha mchezo ulio bora. Je, wataweza kumtoa Coastal Union katika mchezo wa leo? Je, wataibuka na pointi 3 ama Coastal Union ndo anaenda kuibuka na pointi 3 katika siku ya leo? Tusubiri, mpira ni dakika 90, tusubiri. Lakini mimi nimekusogezea tu kikosi cha Simba Sport Club ili uweze kujua vyema zaidi kwamba wana kikosi gani na kikosi ambacho kinaenda kuanza hapa, na endelea kusalia katika chaneli hii hapo kwa ajili ya kupata update ama kwa ajili ya kupata matokeo kwa mechi ambazo zinaendelea hivi sasa, kwa maana Simba Sport pamoja na Coastal Union tupo hapo kwa ajili ya kukujuza. Endelea kusalia katika chaneli yako pendwa. Nikombe kwa mara nyingine, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, lakini usisahau tu kucomment, lakini na like pia, ili mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu, bonyeza alama ya kengele. Tukutane uwanjani na baada ya dakika 90.